Umeruhusiwa kuacha bibi kama kuna sababu. Ni nyakati mbili. Ni wakati mama ni mjamzito. Mara nyingi Waislamu wanafikiria kwamba mjamzito huwezi kuacha bibi yako. Unaweza kuacha katika sheria, hakuna kizuizi. Lakini nitakwambia kitu kingine. Masala ya pili ni wakati ambayo kwamba bado hujalala na yeye baada ya kupata tahara. Hizi nyakati zote ni nyakati katika hali ya kawaida haiwezekani wewe kuacha mke wako, ni ngumu, ila itaonyesha kuna dharura ya kutosha. Wakati ni mjamzito, nani mwanamume huyu ambaye kwamba ameweka huruma yake yote huko kando, awache bibi yake ambaye kwamba ni mjamzito? Huruma iko wapi? Ubinadamu iko wapi? Inawezekana mke wako ni mjamzito 6 months, 5 months, anabeba mtoto wako, hali anayopitia ni wakati umekosa huruma, umeweka huruma kando, ukatoa kabisa bila huruma. Sasa unaanza kuacha bibi yako. Ni wakati ako kwa hedhi yake siku 5, siku 7. Sasa hapo unangoja harusi, hata unangoja harusi itakuwa ngumu vile vile kuacha bibi yako. Kwa nini? Kuna hamu kubwa sana. Wewe una hamu na bibi yako, yeye pia ana hamu na wewe. Kuna nyakati mbili pekee yake ambapo inaruhusiwa na wakati hizi mbili, na hiyo pia katika atifa hali ya binadamu kuna hali kama hizo. Masala mengine ambayo ni masala nyeti, masala ya urithi, urathi, inheritance. Sisi Waislamu tuna matatizo kubwa sana katika masala ya urithi. Urithi yote imetawaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anajua haki yake, Mwenyezi Mungu amempatia sawa sawa, lakini tunapata mazito kubwa sana. Watu wanadhulumiana, watu wanadhulumiana, tena wanachelewesha kufanya urithi, generation baada generation, generation baada generations. Kwa hivyo ni muhimu sana masala ya urithi tutatue moja kwa moja. Mwenye mali akifariki, moja kwa moja tutatue shida hizo once and for all. Ikichelewa zaidi italeta mazito zaidi baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.